Tunataka kombe letu. Ndio maana sisi tunakwambia kesho tunakwenda, tunataka kombe letu.
Bingwa ni mmoja tu.
Haizi kwa sasa kama bingwa mmoja basi ni Simba Sports. Kwa sababu ndo atakuwa kileleni kwa pointi moja juu, kwa sababu tarehe 1 alifungwa Yanga. Alifungwa goli halali na wenyewe walithibitisha goli ni halali. Sasa kama goli halali, kesho sisi tunataka zile pointi zetu tatu. Tunazitaka. Umeelewa? Hata tutajua kesho. Yaani kama kesho sasa tukukabidhiwa kombe sasa. Hapo kesho, hapo KMC hatujakabidhiwa sisi kombe Simba Sports. Ndio tutajua sisi tutafanya nini. Umeelewa? Ndio maana sisi tunaposema kwamba Simba bingwa, maana yake ndio hiyo, mkae mkijua kwamba Simba bingwa, wa vyovyote watakavyotaka wao. Simba ndio bingwa.
Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake, unakubaliana na msemo huu?
Sisi tumesha kwani siku zote unaona kwani Simba afikiri unamwona mjinga anapokwenda kesema anagonga katumwa ndugu yake kagongwa, umenelewa? Na kesho KMC naye tunamgonga. Umenelewa? Hapo tukimaliza pale sasa mechi imeisha, ndio tunaangalia kwa. Bahati nzuri afanye afanyavyo, akubali tu kesho kudunguliwa na JKT basi.
Wewe unafikiri JKT iliyofungwa bao 5 na Young Africans inaweza kushinda pale Meja Isamuhyo? Na angali Federation pale CRDB walifungwa pia na Young Africans bao 2.
Nasema vipi? Wale pale kwa mtazamo ukiangalia hivi kwa macho hivi ya kawaida hivi, ukiangalia hivi wewe utaona kabisa kwamba bana Young Africa mpaka sasa hivi kashamfunga JKT. Umeelewa? Wewe unavyoangalia unamwona tayari. Yaani kwa ukiangalia unaona JKT kafungwa na Yanga. Lakini sisi tunachokuambia vipi? Kesho wafanye wafanyavyo, kuna kidude hiki. Tena cha dakika 90 hiyo. Lakini sisi hapo sisi tunasema vipi? Hata watakaofanya vyovyote, hata kama Yanga atashinda, lakini sisi kesho tunahitaji kombe letu tupewe, kwa sababu sisi tulishinda kihalali na goli mlisema wenyewe ni halali goli. Wamethibitisha wenyewe TFF kwamba goli kwa halali. Sasa kama goli halali, si kesho kwanza, yani kesho tunataka ile kombe pale liwepo. Yani makombe yawepo mawili, huko Isamuhyo liwepo, pale liwepo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kesho mechi imeisha, Yanga apewe kombe lake. Kila kwa hiyo mabingwa safari hii wanakuwa wawili. Kwa sababu tushakwambia kabisa, mmeshatuambia wenyewe goli ni halali. Sasa unajua Simba tumetulia, wanatuona kama wajinga. Lakini sisi zile pointi zile, ile goli liloingia wakasema wenyewe ni goli halali. Watajua kwamba Simba nani kesho.
Lakini tukichukulia tu mfano wa Mamelodi Sundowns Masandawana na Young Africans, Young Africans waliweza kupachika bao na CAF akakubali lile ni goli halali. Na kwa upande wa Simba na nyie bodi ya ligi ama TFF walikubali ni goli halali, lakini Young Africans hawakupewa zile pointi na Simba pia hawakupewa zile pointi na Yanga hawakusonga kwenda mbele. Unafikiri Simba wanaweza kupewa pointi tatu ambazo unadai wewe?
Kuna tofauti iliyokuwepo hapo. Tofauti iliyokuwepo ya Yanga, yule alikuja ule Motsepe rais, yeye baada nyinyi kumuuliza, maana nyinyi waandishi mmemuuliza, akasema bwana kweli Yanga alipata goli halali. Yaani yeye kama mtazamo wa rais wa CAF, lakini sio CAF ilosema. Lakini sisi hapa sisi TFF yenyewe ndio imetamka kwamba goli halali. Sasa kama goli uchatuambia si goli halali, sasa mbona utupi pointi zetu tatu? Ndio kesho sisi tunataka kombe. Ndio maana tunaposema kwamba Simba ndio bingwa, maana yake ndio hiyo, kwa sababu mshasema goli halali. Sasa sisi hapa si pointi zetu tatu tunazitaka. Kwa hiyo tukipewa pointi zetu tatu, ina maana sisi tayari tushaka kileleni kwa pointi moja. Kwa hiyo ndio maana pale anapokaa kwa Simba ndio bingwa. Ndio maana tunasema Simba bingwa. Wataki wasitake, sisi kesho Simba bingwa.
Na labda mkifungwa na KMC.
Labda tufungwe na KMC. Tukifungwa na KMC tumelizika. Lakini tumempasua KMC. Basi sisi tunataka kombe letu tupewe.
Hata nafasi ya kumfunga mtani wako ulitoa mara ya pili pale Meja Jenerali Isamuhyo. Dakika 15 unaongoza goli 2. Lakini mtoto wangu kumfanyia comeback na ulishindwa kufanya hivyo.
Sasa we mechi ile, we mechi mnaona. Alafu katika vitu tena unajua katika ligi ya kipumbavu mwaka huu ligi ilikuwa ni ya kipumbavu sana unajua. Haiwezekani mtu anatoka hapa anaenda kubadilisha nguo Bunju. Ule mpira gani ule? Mpira wa kiuni ule. Unajua katika vitu vya kiuni vilivyofanywa wenzetu wamefanya uni kweli kweli. Kwa sababu haiwezekaniki mtu anaenda nje anaenda kubadilisha nguo nje, anatoka anavuka barabara. Yaani uwanja anatoka uwanjani anaenda kubadilisha nguo nje. Hakuna kitu, hakuna mpira design ule, ni mpira wa kishamba. Wenzetu ni washamba. Unajua ukisikia washamba, wenzetu ni washamba kweli kweli. Umeelewa? Ule ni uhuni umefanyika. Sasa ule sisi tunaomba kabisa TFF.
Huu ndio uwe mwanzo na mwisho ni kama ule. Umeelewa? Sisi msimu ujao kama mtu ataleta uhuni kama ule, sisi tunatoa timu tunaondoka. Kwa sababu uwezekaniki wewe unapokwenda mtaa wa pili. Subiri kwanza, unapotoka mtaa wa pili kwenda kubadilisha nguo. Sisi hatujui kule unaenda kwa nini. Unaweza kule kwenda ukajidunga mashindano. Unajua kama Yanga alijidunga mashindano kuongeza nguvu. Hiyo mnajua nyie? Au hamtaki kukuuliza? Maana kwenda kwenye ile jumba le, kufika kule waliweka kujidunga mashindano, walienda kujidunga mashindano. Ndio maana wamerudi wale wakana nguvu mpya. Ila mjui, ndio maana tunakwambia hivi Simba safarini ni bingwa ambaye alikuwa anastahili. Sio yule. Yule ni yani yule paka anataka kama atakuwa bingwa, ni bingwa ambao wa ujanja ujanja tu. Mbona muelewi?
Kwa maana hivyo unakubali kwamba mtani wako amekuzidi mbinu nje ya uwanja.
Sasa mpira unacheza nje ya uwanja, mpira unacheza ndani ya uwanja bana. Kwa sisi Simba ni bingwa, Simba ni bingwa ndani ya uwanja. Ila mwenzetu anaweza akawa bingwa wa nje ya uwanja. Kwa sababu nje ya uwanja sasa atapewa kombe lake. Lakini sasa bingwa wa ndani ya uwanja ndio Simba. Kesho nataka kombe letu. Sisi tunawaambia kabisa TFF, sisi tunataka kombe letu kesho. Na ujanja ujanja mwingine mnatuletea huu wa kututoa hapa kutupeka Gombani. Hii biashara nao bwana, viongozi wangu wa Simba, naomba ingoma kwanza leo bwana mtoe matamko. Hii mechi bwana si Gombani hatuitaki. Kwani ipelekwe Gombani? Viwanja huko hamna. Mambo ya kiuni kabisa, mnapeka uwanja Gombani. Gombani wenyewe mashabiki wenyewe hata ukapelekea kingia hata ukikabuka hawaingii. Sasa mnaenda kufanya mnapeleka nini sasa? Huu ni ujanja ujanja unajua. Yaani sasa hivi TFF unajua wamekaa wauni wengi sana pale. Watu sio mpira. Yaani watu wanaangalia. Sasa wewe leo mimi unanipeleka kule Gombani. Nauli peke yake 160,000 kwenda na kurudi. Hapo bado kiingilio. Mbona tuletea mambo ya kiuni? Sisi hapa nasema kabisa.
Unaumia mzee wa mabomu.
Mimi nasema kabisa ile nani ile bodi ya ligi inabidi watu waondoke wajiuzuru.
Kama kina nani?
Pale mwenyekiti anatakiwa ajiuzuru, yule mkurugenzi anatakiwa aondoke. Kwa sababu wale wameshindwa. Unapekaje kule nani? Gombani.
Kwa nini wamepeleka kule?
Unapekaje Gombani? Ni mambo ya kiuni anatuletea. Ina maana yote ni mipango kwamba Simba ashindwe asichukue kombe. Ndio maana kupeka Gombani. Lakini sasa sisi kwa uwezo wa Simba Sports Club, sisi uwanja wote tunacheza na tunampasua mtu. Azamu ni timu ndogo, ila tu tunachohitaji sisi Arajiga tukimwona Gombani kule, sisi tunamchukua tunamzamisha ndani ya bahari. Tunaambia kabisa, hatumtaki Arajiga, hatumtaki Kayoko, wala hatumtaki Kasimu Mpanga. Yaani tukiwaona tu tunadumbukiza ndani ya maji walio na samaki. Kwa sababu hao watu kwanza katika watu ambao sio watu wapendi Simba Sports, hao watu.
Kwa nini?
Hao watu cha kwanza kabisa kina Arajiga. Unaelewa? Wakina Kasimu Mpanga, hao wamewekwa maalumu kuibeba Yanga. Sasa namna mpira unaingizwa hivi? Yaani kuna marefu amewekwa maalumu. Yaani mechi ikionekana mechi kwa Yanga inakuwa ngumu, ndio anachukua kina Arajiga wende wakalenishe.
Unafikiri kama Simba atashindwa kunyakua kombe msimu huu, huenda watakuwa wamezamishwa zaidi na waamuzi kwa maana ya marefari wa Tanzania?
Sisi Simba ndio maana mpaka Simba mpaka sasa hivi sisi hatujakosa kombe. Simba ndio mabingwa, kombe hatujakosa. Umeelewa? Simba ndio bingwa. Ndio narudia tena, Simba ndio bingwa, hatujakosa kombe.
Mmekuwa timu ambayo inalinda mashabiki sana na marefari.
Nyenye mshasema kwamba Simba tumezidiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga ni bingwa wa nje ya uwanja. Nje ya uwanja Yanga bingwa. Hiyo kwa ukijua. Lakini ndani ya uwanja alosema kwa bingwa ni Simba Sports. Ndio anasema kwa bingwa ndani ya uwanja. Huko nje ya uwanja mpira uchezwi nje ya uwanja, mpira unachezwa ndani ya uwanja. Ndio kile kila mtu anaangalia. Huko nje ya uwanja anaona nani? Matukio nje ya uwanja yamefanyika mengi. Na wenzetu nje ya uwanja wamefanya mambo mengi ya kipumbavu. Kama hivyo ya kupiza kuchuma dawa, kupiza dawa kwenye vyumba. Au yote wenzetu wamefanya.
Ushahidi unao mzee wa mabomu?
Waende mahakamani. Tusimame nao sisi.
Mahakamani utaweza?
Wewe dakika sifuri tu wale.
Utaweza?
Wale wauni wale.
Wa mwaka jana tu uliushindwa ule atucheze ng'o.
Sasa ushahidi kwa sababu mako pale ushahidi wao uko mwingi. Hapo Chamazi wamekimbia zile kwa kamera. Kwa kamera namna hii ikaonekana mabomba ya sindano. Haya mabomba ya sindano yanafuata nini? Mabomba ya sindano yanafuata nini? Ndani ya sasa yale mabomba ya sindano siku ile mechi ya Isamuyo, yale mabomba ya sindano yalikuwa kibao. Ndio maana walienda kujificha kule, walipomaliza pale wangeingia mle kwa sababu mle Isamuyo kuna kamera. Ndio maana hawakutaka kuingia wale.
Wangeonekanika wanavyochomana mashindano ya kuongeza nguvu. Umeelewa? Ndio maana wakakimbia nje ya uwanja.
Asante sana.
Mimi nashukuru bwana.